Atakayekuwa wa kwanza kwenda Yebusi. Kwanza pale Yebusi wale watu Telemaki walikuwa wanajiamini sana, walijivuna, wakasema, Daudi, hautaingia hapa, akosi kwanza uue vilema na vipofu yote hapa, njoo utakuya. Pour dire si hatutapigana hata na wewe, hiyo tunajua hautuwezi, tutakutumia tu vilema na viwete na vipofu ndio upigane nao, ukiwashinda dharau. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yale ya dharau ikagusa moyo wa Daudi, akapatwa na hasira, akaambia watu wake, mtu yeyote katikati yenu hapa, mimi najua mlishatembea na mie miaka mingi, mimi najua mnanipenda, mimi najua mnaungana na mie kwa kusudi ni wa mfalme. Sasa mtu yeyote atakayekuwa wa kwanza kupita mbele aende piga wale Wayebusi, awaue, akamate Yerusalemu, nitamfanya mkuu, nitamfanya general. Haleluya, haleluya. Mimi napenda uangalie mtu mmoja umwambie kuna kiti inakosa mwenye ataikala hako, uikamate. Mwangalie. Mwambie kuna baraka iko hewani inakuchunga wewe, uikamate. Sijajua kama ulishanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia, mimi nataka kuwa mfalme, ifo nikuwe na chef d'état major. Mais sitatia n'importe qui. Hapana, nitatia quelqu'un mwenye alicontribue plus kwa ufalme. Haleluya. Unataka kuwa juu ya wengine, zaidi ya wengine, tenda kile wengine hawatendi, utende zaidi yao. Lipa gharama zaidi yao. Unajua kama tuko pamoja. Haleluya. Biblia inasema akawaambia tu, yeyote atakuwa wa kwanza. Mimi nakuombea wewe wa kwanza na uwapite wote kwa ukuu. Yoabu sasa sikia ile tangazo akasema, hii c'est une occasion à ne pas mie kwa hii sitauliza shauri, kwa hii sitawaza deux fois.
Rater. Amen.
Unajua kuna vitu ukifilosofia na kupotosha, na kuna vitu vingine haiombake uwaze kirefu.
Amen. Amen.
Ukiwaza kirefu unapotoka. Sana sana hii mambo ya imani, sana sana hii mambo ya kiroho. Ukisikia tu alert ya Mungu, usikie ni kama Mungu anaamusha jambo fulani, itikia moja kwa moja bila kufikiri zaidi. Kwa sababu jiulize, Abrahamu angefikiri zaidi angepana Isaka? Angemtoa Isaka, na alishawaza miaka ya utasa na alishaona uzee, lakini hakuwaza zaidi, aliona kile anataka kuwa katika Bwana. Na mimi nataka utoshe akili na mawazo kwa ile iliyoko sasa, na uangalie nini unataka kuwa. Sasa tangazo ni kwamba mwenye atakuwa wa kwanza. Sijue Rema Nyawera kama uko naelewa nini Mungu anasema na wewe. Lakini kuna Muyebusi tunatakiwa tupige.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna Muyebusi ambaye tunatakiwa tufanye nini? Tupige. Na mwenye atakuwa wa kwanza kutupigia hayo, ahadi ya Mungu ni kwamba atakuwa nani? Haleluya. Atakuwa kichwa. Atakuwa tofauti na wengine. Atakuwa zaidi ya wengine. Mungu atamdistingue. Mimi nataka nikuambie kuna namna ya Mungu kudistingue watu na namna ya watu kudistingue wengine. Nani nakuombea watu wasikutofautishe, lakini acha Mungu yeye pekee ndio akutofautishe. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati utakapofanya hatua, macho yako muangalie huyo anayesema na wewe leo, ambaye ni Mungu wa mbinguni.
Aliwaambia tu yeye atakayekuwa wa kwanza. Asubuhi ya leo naomba ukatae maisha ya kuwa nyuma ya wengine. Naomba ukatae maisha ya kuwasindikiza wengine. Acha uwe mtu ambaye atawaonesha wengine mfano. Nimegundua kwamba watu hawahitaji mtu wa kuwaambia ya kufanya, wanahitaji mtu wa kuwaonesha mfano wa kufanya. Nimegundua kwamba watu hawahitaji mtu ambaye watatumikia, wanahitaji mtu wa kuwatumikia. Nimegundua kwamba watu wanahitaji zaidi mtu ambaye yuko tayari kurépondre ku besoin zao. Mungu akufungue macho uelewe besoin ya hii kanisa kwa sasa, uelewe besoin ya Mungu kwako leo, na halafu utakapoielewa uiweke kwenye matendo, na Mungu anayeishi, Mungu anayetenda, Mungu anayejalia watu atakuweka kuwa juu, atakuweka kuwa kichwa. Na kama Mungu akikuweka kuwa kichwa, mnajua Yoabu alifanya lile jambo, Daudi akamfanya kuwa general, chef d'état major, akamfanya kuwa kichwa ya majeshi yake. Na sasa kulifikia kama wakati Daudi anafanya maerere mingi, hapana Daudi, Yoabu anafanya maerere mingi za kuumiza Daudi. Me Daudi akasema no, malgré que huyu bwana iko nafanya hizi maerere, mekusudi nikuwe na mimi mfalme. Huyu kuna mambo alichangia,
Amen. Gloire au Seigneur.
kuna mambo alichangia, ingawaje ni mubaya, mpaka ukumbuke wakati ya uziki kuonesha kwamba Yoabu naye hakukuwa fasili. Sasa Daudi anataka kufa, akaambia Sulemani, mtoto wangu, mie huyu bwana alinifanyia vitu mabaya mengi, mimi siwezi mgusa. Ni wewe basi ufanye angalisho naye. Sijui kama unaelewa. Ufanye angalisho naye. Anifanyia kama mabaya hapo. Mais tellement que niko redevable kwake. Kuna mimi naelewa kama huyu kwa hiyo ufalme ni mtu muhimu. Ingawaje alitenda mabaya, ni huyu Yoabu alichangia ya kutosha. Mie ninajizuia. Wewe hauna deni naye, utaamua isi hekima yako itakuambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Na waza niko nasema na watu wanaosoma maandiko, si ndio? Sasa Biblia inasema Daudi alilance défi. Na défi ile leo Mungu anatudéfier. Mwenye atakuwa wa kwanza kuangusha Myebusi wa Rema Nyawera, Mungu atamfanya kichwa. Na mimi naomba Mungu aliniitaka, utakaposimama wa kwanza kuangusha huyu Myebusi, Mungu aoneshe kwamba alinituma hapa niseme na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauko tayari kugharamia zaidi, ujiitikie kuwa nyuma ya wengine. Halo, mimi naomba wajene, kila mtu aambie mwenzake vile. Bajene, kama hauko tayari kugharamia zaidi, usakrifie zaidi ya wengine, uitike kuwa nyuma ya wote. Ewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwa dunia niliwaambia tuko mcompetition. Kila mtu hapa alikuwa anakimbia na hakuna mtu atakupisha upite. Kama kuna ngoja tukupishe upite, tutafunga njia, hautapita. Inafaa uifungue. Na ili uifungue lazima ufanye gharama zaidi ya wote, mpaka Mungu mbinguni aseme nisipoamua jambo la maana kwa ajili ya huyu nitakuwa nimekosea haki.
Nisipoinua huyu, hata shetani atasema Mungu vraiment hata mimi siwezi funga huyu. Huyu mpaka na shetani atasema nimwache tu, nimwache tu. Watu namna ile ni wachache. Watu namna ile wako rare, hawapatikani kirahisi, lakini ni watu muhimu.